Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo nina darasa nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia ndoto hizi tano ni ishara ya adui kutaka kupoteza mamlaka yako, afya yako na ushindi wako kwenye maisha. Hakikisha unamkomesha hivi nitakavyokuelekeza baadaye baada ya mafunzo haya. Kumbuka maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 hadi 16, Mungu anakuonesha kwamba anaongea na wewe kupitia ndoto, mara ya kwanza, mara ya pili, japokuwa watu hawajali. Na hapo ndipo huyafunua masikio yako na kukufundisha kile kitu ambacho anataka kuokoe, akuelekeze au akufundishe. Sasa ndoto hizi tano ni ishara ya wazi kabisa kwamba adui anataka apoteze mamlaka yako kwenye maisha. Usipochukua hatua stahiki, ina maana italeta tatizo. Maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi 20, anakuambia vita yetu si juu ya mwili na nyama. Nakumbuka shetani anacheza na ndoto za watu ili akuathiri, ila Mungu anamdhihirisha wazi ili uchukue hatua na uokolewe. Ndoto ya kwanza, unaota unachomwa na mwiba. Ndoto ya kuchomwa na mwiba ni ishara ya maumivu, mashambulizi, mateso, majanga, magonjwa, hasara. Kwa sababu mwiba ni ishara ya tatizo, lakini kuchomwa ni ishara ya kushambuliwa. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unajikwaa kwenye jiwe au kitu chochote ukiwa unatembea. Kumbuka jiwe huwa ni ishara ya kizuizi au inaweza iwe ni ishara ya kikwazo, lakini kujikwaa ina maana ni kuumia au kushindwa kupata matokeo au kuleta maumivu kwenye maisha yako. Kwa unapoota hivyo ni ishara ya vizuizi, vikwazo, roho za mashambulizi, roho za kugairi mambo, roho za magonjwa, roho za kukata tamaa, roho za dhambi, kwa sababu jiwe linaweza liwe ni dhambi kama kikwazo cha kukufanya usifike mahali fulani au cha kukufanya upate changamoto au udrei au uumie au upate hasara, kwa sababu ukisha umia na jiwe ina maana lazima uende hospitali kujiponya, kwa hiyo utapata hasara. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto kitu kinadondokea kichwani mwako, aidha ni paa, ni jiwe, ni uchafu au ni tofali. Labda ulikuwa unapita sehemu au ni ndani ya nyumba au ni sehemu, unashangaa kitu kinakudondokea kichwani. Kudondokewa kitu kichwani ni ishara ya kupoteza ufahamu, kupoteza mamlaka, kupoteza utukufu, kupoteza focus, kupoteza mwelekeo, kwa sababu kitu kinapokupiga kichwani ina maana ufahamu unavurugika. Kwa hiyo ni ishara ya kukosa amani, kukosa raha, kukosa mafanikio, kwa sababu utapata hasara, vikwazo vitakuandama, focus itapotea, lakini malengo hayawezi yakatimia kwa sababu kichwa chako kitakuwa kimepata madhara na athari. Hususan athari za kiroho ni kubwa. Unaweza ushangae ni kitu kidogo kimekudondokea, lakini kwenye ulimwengu wa roho ina maana adui amepachika kitu kibaya na hatari ambacho kinalenga kuharibu hatima ya maisha yako. Ndoto ya nne ni ndoto unajikata au unashangaa kwamba kuna kitu kinakukata. Hii ina maana gani? Unapoota unajikata na kitu chenye ncha kali, Hiyo huwa ni ishara ya shambulizi la kiroho, ni ishara ya kifo, ni ishara ya matatizo, ni ishara ya majanga, vifungo, mikataba ya giza, kafara, changamoto na hasara. Lakini pia ni ishara ya kupoteza nguvu za Mungu na mamlaka ya kimungu kwenye maisha yako. Kitu kinapokukata ina maana adui amekuwa na nguvu kubwa ya kuleta madhara kwenye maisha yako. Unaweza uone ni kitu kidogo, ni pini au ni kisu, lakini adui huwa anatumia hiyo kama ishara ya kuonesha kwamba kuna kitu kimepachikwa kwenye maisha yako.
Ambacho wewe inawezekana hujajua ni nini, inawezekana ni kitu hatari au ni sumu ya kichawi. Kwa unachotakiwa ni kuchukua hatua bila kujali ni kitu gani kimekuchoma au kimekukata kwenye ndoto. Lakini tano na mwisho ni ndoto ukikwaruzwa na ukuta au gari au kitu chochote chenye ncha kali na kuacha alama, aidha kuvuja na damu kwenye maisha. Ukiona kitu kimekukwaruza huwa ni ishara ya mateso, magonjwa, maumivu, kupoteza mwelekeo, hasara, vikwazo, majanga, kupoteza amani, kupoteza uhai, kupoteza nuru, kuleta shambulio la kiroho. Kwa sababu adui anapokuwa ana uwezo wa kukukwaruza, ina maana kufikia mwili wako, ina maana pale malaika wa Bwana hayupo, Roho Mtakatifu hayupo ndani yako, ina maana adui anakuwa na access ya kufikia mwili wako na kutenda jambo baya kwenye maisha. Kwa unachotakiwa unapokuwa umeota hivyo, hakikisha unachukua hatua stahiki. Lakini yote kwa yote, ili Mungu aweze kusikiliza, aweze kukuokoa, aweze kukukomboa, kwanza anza na haya, alafu nitakupa vifungu vya Biblia vya kusoma. Anza kwanza, omba rehema kwa kutumia Zaburi ya 51. Acha dhambi na usizirudie tena. Samehe na kuachilia maadui zako. Omba Yesu Kristo akupe neema ya kuondokana na udhaifu wote kwenye maisha yako, dhambi zote kwenye maisha yako. Lakini pia muombe Mungu akubariki na amini kwamba umebarikiwa. Soma kitabu cha Mathayo 15:13, soma Zaburi ya 118:17, soma Hesabu 23:23, soma Isaya 44:24-25, soma Isaya 54:17, soma Zaburi 23 na soma Zaburi ya 100, 150 na 113. Unapomaliza hapo, mshukuru Mungu, mwambie asante Mungu kwa kuniokoa. Unapokuwa umeota ndoto usije ukapuuza, kwa sababu vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, na adui shetani anatawala kwenye ulimwengu wa roho ili aharibu maisha yako ya ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ni kupambana naye, kwa sababu Mungu anakuwa amekuonesha adui anachokifanya kwenye maisha. Lazima tujue kwamba shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu Kristo alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Mungu anapokuonesha ndoto, anataka kupe uzima na umshinde shetani kirahisi. Usiogope. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.